Naam, karibu tena mtazamaji, unatazama taarifa za Jukwaa la KTN ikiwa ni sehemu ya swala nyeti. Taarifa nyingine ambayo tunaifuatilia kwa hivi sasa ni kwamba huenda bei ama gharama ya maisha ikapanda baada ya mafuta ya petroli kuongezeka bei yake kwa shilingi 1 na senti 53, ambapo sasa kila lita itakuwa ikiuzwa shilingi 113 na senti 73. Bei ya mafuta ya diesel imeshuka kwa senti 51 na sasa itakuwa ikiuzwa kwa shilingi 102 na senti 23 kwa kila lita. Mafuta ya taa pia bei yake imeshuka kwa senti 78 na sasa yatakuwa ikiuzwa shilingi 84 nukta na senti 17 kunradhi, kwa kila lita. Tutakuwa tukikuletea taarifa hiyo kwa kina hata zaidi katika taarifa zetu za mwendo wa saa 1 na taarifa zetu za baadaye kwenye biashara. Lakini sasa tuingie katika sehemu yetu ya swala nyeti, tuangalie masuala ambayo yanahusu uhifadhi wa mazingira na pia mzozo ambao umekuwepo kwa kipindi kirefu baina ya mifugo ama wanyamapori na binadamu. Na leo studioni nilivyokutambulisha ni kwamba tuko naye James Monka ambaye ni katibu wa muungano wa Group Ranches Conservation, ambaye pia ni katibu wa ranchi ya Olgulului Olorashi. Karibu tena kwenye jukwaa la KTN.
Asante.
Na pia tuko naye Daniel Leturesh ambaye ni mwenyekiti wa Amboseli Ecosystem Trust, ambaye pia ni mwenyekiti wa hiyo ranchi ya Olgulului Olorashi. Natamka vile ambavyo inastahili.
Natambuka.
Tuelezeni kwanza kabisa, nikianza nawe mwenyekiti, kazi yenu ni nini haswa?
Wacha nijitambulishe kwa majina, naitwa Daniel Leturesh. Mimi ndio mwenyekiti wa Amboseli Ecosystem Trust, na kidogo tu nikiguzia kwa ecosystem. Amboseli Ecosystem Trust ni muungano ambaye tuliweka management plan in the whole of Amboseli. Inajumuisha stakeholders wote, hata serikali. Tuko ndani ya na watu wa KWS, community investors, county government, tukipanga management plan. So ile kazi tunafanya, tunaangalia mambo ya binadamu, nikisema ni community, Masai community watu wanaishi huko. Tunaangalia wanyama pia wa pori, wanyama wa nyumbani kwa sababu sisi ni wafugaji. Pia tunaangalia ardhi yetu. So tunaangalia zote na tuko na washikadau wengi. Na tulipoona eneo letu la Amboseli inavutia watalii wengi na inavutia washikadau hasa NGOs, researchers, tukasema ni vizuri tuungane ndio tujue nani atafanya hili na ni nani atafanya ile. Hiyo ndio sababu ya kuwa na management plan in Amboseli, na nafikiri ni mwongozo ambaye inatuongoza. Management plan iko na pillars tatu. Iko na muungano yetu ya group ranches ambaye ndio iko na pillars ya community rangers ambaye ndio wanasaidiana na watu wa KWS kuangalia mambo ya hifadhi na kuhakikishia kwa hiyo muungano ilipeleka poaching iwe zero poaching in that ecosystem. Pillar ya tatu tuko na serikali, tuko na KWS, tuko na county government. Alafu hiyo ndio tulisema tukiungana itakuwa bora sisi tuendelee mbele. Hiyo ndio kazi inafanyika in Amboseli, tuko na hiyo. Lakini tulikuja kuangalia ama tuone, tukaona jamii ambaye inaishi na wanyama wako na hasara, nikisema hivyo.
Na utakuwa ukitueleza mengi zaidi kwa nini unahisi kwamba mko na hasara, kwa sababu kumekuwepo mjadala mkubwa ambao umekuwa ukiendelea kuhusu watu ama jamii zinazoishi katika maeneo ambayo yanajulikana kama hifadhi au misitu, na nyinyi ni mojawapo ya jamii ambazo zinaishi katika msitu wa Amboseli. Je, ni kwamba mlijipata pale au nyinyi ni sawa na wale ambao wanasemekana kwamba wamevamia misitu, Monka?
Kwanza naomba tu nijitambulishe kwa majina, naitwa James Ole Monka, nimetoka katika Kajiado County, Loitoktok Sub County, Endonet Langsim Ward.
Ni kana kwamba tunapozungumzia mambo ya misitu, sisi tumezaliwa tu pale, ardhi imekuwa ni yetu, hatujafamia ardhi yoyote, tumezaliwa pale. Wazazi wetu waliweza kushika miaka za jadi, tukazaliwa pale pamoja na hawa wanyama, tunaishi na wao mpaka sasa tukafikia kiwango ambapo sasa tumekuja kujua umuhimu wa kukaa na kufaidika na wanyama pori.
Kwa hivyo nyinyi hamsababishi hasara yoyote katika msitu wa Amboseli?
Hatuna hasara yoyote inayosababisha katika Amboseli.
Kwa sababu ametaja pale akasema wanyama ndio wanasababisha hasara kwenu.
Ndiyo, kunaye mahali ambapo wanyama wanasababisha, kwa sababu ardhi ni yetu. Na ukikuta saizi nikizungumzia katika upande wa Olgulului, Olgulului Group Ranch ni ardhi kubwa, ni 147,000 hectares of land, ambapo tuko na members 11,485 ambayo waliosajiliwa. Ndani yake tuko na conservancies 4, hifadhi ambayo sisi community yetu au jamii yetu wameweza kuketi wakaona umuhimu wa kukaa na wanyama, wakasema acha tutenge sehemu ambayo labda tukipata washikadau au wawekezaji waje waweze kuja kuwekeza hapa ili tuweze kupata manufaa ya hawa wanyama kuliko haribu msitu bure na tukae bila kupata fidia yoyote. Kwa hivyo tukaweza kuketi kama Olgulului pamoja na members wetu, tukatoa conservancies ambazo ziko 4, ambayo mbili sasa hivi zinafanya kazi na mbili bado tunaangalia ni tunatafuta njia mbadala ya kuweza kupata washikadau wa kuja kuwekeza pale.
Na kwa hivyo, kwa sababu vile ambavyo mmetueleza kwamba mmezaliwa katika ardhi hiyo, ndio sababu mkaingia kwenye haya maelewano kuhusu jinsi ya kutunza huo msitu na nyinyi wengine kama jamii pia kufaidika na mapato ambayo yanatokana na uhifadhi wa msitu huo.
Ya, unakuta saizi Amboseli National Park au hifadhi la kiserikali la Amboseli liko katikati ya shamba letu. Kwa hivyo tuko Amboseli iko na gates 3 ambazo zote zinapitia katika ardhi yetu. Wanapopita katika mashariki, kusini, kaskazini, magharibi, lazima wapitie katika ardhi ya Olgulului. Lakini Amboseli peke yake iko katikati ya Olgulului, hiyo shamba letu. Ambayo sasa hivi wale wanyama ambayo wako ndani ya park, hii park ni kidogo sababu ukikuta sasa ni 69,000 hectares. Ukilinganisha na ile idadi ya hekari ambayo nimeshakwambia. Kwa hivyo wanyama huwa ni wajanja sana, unajua nao wana akili. Unajua saa zile kwao kuna malisho ndani ya park, wanatoka wanaenda kula kwetu. Asubuhi wanaamka, jioni wanarudi ndani ya park. Kwa hivyo kila kuchao wanatoka ndani ya park wanakuja, ndiposa tukaja tukakubaliana na wao, wakatupatia elimu tuweze kuanzisha conservancies ili na sisi badala tu tukue tunaketi bure tuweze kupata mapato kulingana na hawa wanyama ambao tunawafuga.
Na Leturesh, nikija kwako, kwa hivyo mnapofuga, kwa sababu nyinyi ni jamii za wafugaji, mnapofuga kuna wakati ambapo mifugo wenu wanajipata wameingia ndani ya msitu na huenda ndio sababu wanavamiwa na wanyamapori.
Wacha niseme wanyama ya Amboseli 95% inaishi nje ya park, sababu park ni kidogo. Kwa hivyo naweza sema sisi ndio tuna host wanyama wa mbuga wa Amboseli kwa idadi kubwa. La pili, kile tu tulikuwa tunataka tuangazie kwamba ni muhimu wale ambayo wanakaa na hawa wanyama, tunataka kueleza serikali kuu na pia serikali ya kaunti ya kwamba ni muhimu kuangaliwa wale ambaye amefanya hao wanyama kuishi. Nikikwambia saa hizi community zetu wamekubali kutenga maeneo conservancies, ndio wanyama apate mapito ya kuelekeza sehemu zingine ama awe free akiishi. Nikisema in Amboseli tuna border international boundary Tanzania, tuko na macorridors muhimu sana kama Kitenden Corridor ambayo ina link Amboseli National Park na Kilimanjaro National Park. Sisi kama jamii wa huko tumekubali kuitenga hizo eneo iwe ni mapito ya wanyama, na hizo saa hizi ndio tunataka tuambie serikali kuu Hata kwa conservancy imewekwa kwa sheria yetu ya Kenya, lakini hata ukirudi kuangalia hakuna jinsi serikali wanaweza keti chini na kuangalia ni nini wanaweza tenga kama kitengo ya serikali ambaye ataangalia wale ambao wameruhusu hawa wanyama wetu, na
Kwa hivyo kufikia sasa hakuna faida ambazo huwa mnapata.
hakuna faida tunapata kutoka kwa serikali kuu, hakuna. Kile kidogo tunapata na wale wawekezaji ambao wanakuja huko. Na pia tuko kidogo kwa pande ya Kenya Wildlife Service, kwa wale ambayo wanaishi hapo karibu wanatupatia hela kidogo ambayo tunafanya basari, lakini hizo haitoshi kulingana na yale ambaye damages ya misitu na mifugo, hakuna compensation. Hii ni wakati saa hii kwa sababu wanyama wetu imebaki ni sehemu chache iko katika nchi yetu. Kama waangalii saa hii tunaona pengine tutakuja kuipoteza. Na sisi kama eneo la Amboseli Ecosystem tuko na eneo kubwa ambaye ni 600,000 hectares of land, including group ranches zingine neighboring. Tuko na 7 group ranches in ecosystem, na sisi wote tumeamua kuishi kukaa na wanyama. Kwa hivyo nataka niangazie pia tuko na stakeholders hasa NGOs wale ambao wamekuja kukaa na sisi. Wengi wamekuja na nia mzuri, wengi pia wanakuja na nia mbaya, kwa sababu wengi wanakuja kujifaidi kuliko wale wamekuta huko. Unakuta mtu anakuja tu na kagari mzee kidogo, mzee short chases, gari mzee, lakini within siku chache unaona anaenda na ndege. So tunaona afadhali saa hii tumeamua kama jamii wa Masai ama wale wanaishi na wanyama, tunaweza jisimamia kama serikali yetu akituunga mkono. Kwa hivyo hiyo ndio, na inaweza toa mfano. Juzi tulikuwa na partners wetu moja ambaye ni Big Life, tulikuwa tunashirikiana na pande wa security. Sisi tumeajiri kama jamii, tumeajiri Inolgulului, tumeajiri rangers 82 ambaye sisi kwa ile pesa kidogo tunapata kwa wawekezaji tumepatia Big Life 30% atusimamie our rangers. Lakini ilicholeta matata kubwa ama shida kubwa, tulipoitisha tukae chini tuweke an MOU ambaye itatuweka pamoja, inaonekana hawa hataki watu wajue sijui ni nini wanaficha, hataki. Hiyo ndio kitu imetuweka wasiwasi mpaka tukaamua wenyewe, wacha tujisimamie wenyewe, na tunataka tulilie wale well wishers na serikali yetu ya national government na county government, kwa sababu sisi tunaipenda wanyama, tumeilinda tangu jadi. Na hata sasa, wacha nikupatie mfano mmoja, kama sisi wafugaji wa ng'ombe, saa hizi hata ng'ombe inaweza toa madhara, lakini ng'ombe akikuumiza leo unakuta tu wazee akikuja na sukari kwa boma kusema oh, pole pole, hakuna, kwa sababu anajua ni chakula yao. Hiyo ng'ombe tu ni kuondolewa, lakini maisha itaendelea. Kama hizi wanyama tungekuwa tunafaidikia, hata hii conflict watu wanalia ama hii compensation tutachukulia kama wale wanyama wetu wa nyumbani. Kwa hivyo tunataka kulilia serikali yetu kuu aweke mikakati mzuri, atuangalilie, kwa sababu tumetoa conservancies, tuko na watu ambao wana run, tuko na watu ambao wanaangalia, tumeweka hii wanyama, lakini mpaka leo sisi bado tunalia tu, hatuna mapato.
Naam, na tutakuwa tukiangazia zaidi mtazamaji, ni mapato aina gani ambayo wangependa kupokea, kwa sababu kuna mahali ambapo labda tunapata tuseme kama mbuga ya Masai Mara ambayo ipo katika kaunti fulani. Je, ugavi wa mapato unastahili kufanyika vipi kufaidi serikali ya kaunti au kusaidia jamii sawa na huu msitu ama hifadhi ya Amboseli? Ni vipi ambavyo mapato yanaweza kugawa ili kusaidia zile jamii ambazo zinaishi katika mbuga hizo? Tutakuwa tukiangazia mengi zaidi muda usio kwa mrefu.